Mambo.
Poa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Unaitwa nani?
Nasra.
Nasra, na jina zuri.
Asante.
Vipi, umetokea wapi?
Mimi nimetoka dukani hapo juu kwa Mangi.
Ah, dukani. Na unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani hapo hivi.
Unakaa wapi?
Kwa Mabdala kama unapasikiaga hivi.
Hapana. Hapana. Unaweza kunisaidia namba kwa simu?
Sina simu.
Jamani. Dada mzuri nakusihi simu jamani.
Sina simu, nyumbani kwetu wananikataza kutumia simu.
Kweli? Kwa nikupe namba yangu. Hata kwa rafiki yako jamani.
Hapana kwa kweli. Hapana, samahani.
Kweli, fanya hivyo.
Hapana kaka.
Ah, jamani. Kwa nitakupataje sasa?
Au asante, tutaonana tu.
Kweli? Dada. Hey, kaka.
Kwani mbona king'ang'anizi? Si nimekwambia sina simu au?
Jamani, mbona nifanyia hivyo? Kweli?
Nimekwambia sina simu.
Nipatie ya kwangu jamani.
Sitaki namba yako kwa sababu sina pa kuweka namba yako.
Pataje?
Sasa umefuata nini nyumbani? Kwani ungenisubiri huko mtaani ingekuwaje? Mpaka unakuja hapa nyumbani kakangu akikukuta.
No, hapana, sio kama nimeshindwa kukusubiria sawa, ila nikikaa nikufikiria wewe moyo wangu unashindwa kutulia sawa, ila ndio maana nimeamua nije hata hapa nyumbani nikufuate wewe Nasra, nakupenda. Tafadhali wewe hisia zangu.
Sasa naweza nikakwambia chochote kwamba labda, lakini usijali. Tutaonana tu. Tuonane sehemu nyingine, sio hapa nyumbani.
Lini sasa?
Kakangu ni mkali namfahamu. Afu hata hivyo kakangu akikukuta hapa itakuwa ileti picha nzuri. Hapa ni nyumbani, kumbuka.
No.
Umeona? Afu ukiangalia sasa hivi huu ni mwezi mtukufu Ramadhani. Kaka akitoka msikitini akikukuta hapa haitaleta maana nzuri kwa kweli. Naomba tu tutaonana siku nyingine.
Siku gani jamani?
He? Afu kaka mwenyewe yule pale, fanya mpango uondoke. Fanya mpango uondoke.
Nasra! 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 Nasra!
Abe.
Kuja hapa nje. Nimekuona na kijana pale nje. Umeanza kuleta wanaume hapa nyumbani eh? Haujui kama hiki ni kipindi cha mfungo? Eh? Haujui kama hiki ni kipindi cha mfungo? Eh? Haujui hilo?
Sasa kaka, mbona unanifokea tu? Unaacha kuniuliza ili nikuelekeze. Unafika hata hujui yani ilikuwaje, ipo vipi, unanifokea tu. Sasa ungesubiri nikuelekeze kwanza.
Unielekeze nini? Yule ni nani kwanza? Na alikuja kufanya nini hapa?
Sasa hapo ndo hicho ndio kilikuwa kitu cha msingi cha kuniuliza. Yule pale mimi jana nilivyokuwa nimeenda sokoni vile kununua vitu kwa ajili ya jioni kufuturu. Nimekutana naye hapo kwa Masma, akanisimamisha.
Akaniambia dada, mambo sijui nini nini hivyo kama unavyoelewa. Baada ya mwisho wa siku ameniambia naomba namba zako za simu, nikamwambia mimi sina simu. Baada ya hapo akaniambia sijui anaitwa Yohana, sijui anaitwa vitu gani gani huko, mimi sielewi. Baada ya hapo ndio tukawa tumeachana. Sasa leo ghafla tu amekuja nyumbani, afu wewe unanifukia. Usinifukie hivyo kaka, mimi sipo hivyo unavyonifikiria.
Unajua sisi na ile familia tuna ugomvi kiasi gani? Kuanzia leo sitaki kusikia hizo habari za huyo kijana wako, si Yohana, si nani, sitaki kusikia kuanzia leo. Sawa?
Mbona leo sura imeshamiri?
Ah, mama, yaani leo nimekutana na mwanamke mzuri mama.
Ehe. Ehe.
Natamani awe wa ndoto, natamani awe mke wangu.
Eh.
Kweli mama, yaani kueleza ni kweli.
Ehe.
Mwanamke mzuri.
Mzuri.
Ndio.
Eh.
Ameniambia anaitwa Nasra. Anakaa pale juu, si ndio mama?
Yohana mwanangu, uliokulia wokovu. Haya majina ya Nasra unayatoa wapi? Nasra Mkristo au Nasra Muislamu?
Mama, si tunapendana tu.
Angalia na imani mwanangu.
Ah, mama, sana yako mama.
Angalia na Yesu aliyetufia msalabani mwanangu.
Mama, kupenda hakuna dini mama. Mapenzi hayana nanili, hayana kabila.
Nasra anafanyaje?
Tunapendana.
Mnapendana. Familia ya Kiislamu.
Islamu mama, si tutabadili dini.
Kwa mzee?
Juma pale.
Wewe hujui ile familia unajua vizuri.
Kweli mama. Mama.
Ile familia unaijua. Mwanangu, wale tunaogomvi nao miaka 5 iliyopita. Hatusemi, hatupikiani na chochote. Unaanzaje kwenda kupenda msema wa pale?
Sasa mama, ugomvi wenu wa kwetu mama, sisi nini mama?
Wewe mama yako akigombana na familia na wewe umegombana.